BKT Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad bun Abdullah bun Abdul Muttalib wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabi ghurri mayamin, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 4 ya mwezi wa 7 2024 ikiwafiki mwezi 27 mfunguo 3 mwaka 1445, tukiwa mwishoni kabisa mwa mwaka huu wa 1445. Ninaposema habari ya Dhulhijja, kwa maana mfunguo 3, huu ni mwezi wa 12 kwa kalenda ya Kiislamu. Kama mjuavyo, kalenda ya Kiislamu ina miezi 12 na huu ndio mwezi wa 12. Ni kweli kwamba jana kulikuwa kuna tukio kubwa katika nchi yetu, tukio la kihistoria. Nalo si jingine ni tukio la Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kuzindua kitabu cha maadili, naweza kusema ni kitabu cha kwanza, na amekipa jina ambalo kila unapolitazama lile jina unajikuta na wewe umo katika kushughulikia jambo hili. Maana yake kitabu chenyewe kimeitwa kwamba Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Na ukisikiliza vizuri hata kwenye mazungumzo yake mwenyewe mtunzi ambaye ni Mheshimiwa Mufti Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ameeleza wazi kwamba maana ya jina lile ni kuendelea kumfanya kila binadamu mwenye akili timamu, kila Mtanzania mwenye akili timamu, kila mwenye imani yoyote ile afahamu kwamba na yeye ni sehemu ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Nitumie nafasi hii kusema kwamba kila unapoitazama taswira ya kitabu hichi katika dini unaendelea kujifunza kwamba hawakukosea waliomwita Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair kwamba ni mujaddidul asri. Unaposema mujaddidul asri maana yake ni mtu aliyekuja kuzifanya zile zama, kuzijadidi kuwa mpya mpya na kuziweka sawa. Hata sisi katika Uislamu unapotawadha unatakiwa pia wakati mwingine kujadili udhu. Kwa hiyo utaona mambo anayekuja nayo Mheshimiwa Mufti yanaleta taswira kamili ya Uislamu, kwa sababu ad-dinu huwa al-khuluq. Dini ni tabia. Dini ni tabia. Kwa lugha nyepesi, dini ni maadili. Dini ni ile hali ya mtu kujua kila jambo likae kwenye mahala pake. Ndiyo maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, moja ya sifa zake kubwa aliyopewa na Mola wake ni pale Mwenyezi Mungu alipomsifu wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad umo katika ile hali ya kuwa juu ya tabia njema. Kwa maana kama tunapozungumzia tabia njema, kama tutamzungumzia kiongozi bora kwenye eneo la maadili, basi aliye juu kuliko wote ni Nabii Muhammad. Sasa sisi Waislamu ni wafuasi wa mtume huyo mwenye sifa ya kuwa na tabia njema. Kwa hali yoyote tunatakiwa sisi kuwa mstari wa mbele, na hichi ndicho alichokionyesha Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kuwa kiongozi wa kwanza. Na hapa niseme ni jambo la kipekee kwa kiongozi mkuu wa dini kama vile Mheshimiwa Mufti. Unamuona ni kiongozi mkuu wa dini ya Kiislamu katika nchi ya Tanzania, lakini anapata fursa ya kukaa chini na kutunga kitabu. Nimefurahishwa sana na uwepo katika shughuli ile wa mgeni rasmi kuwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa nishati, ambaye kwa hakika hotuba yake imeendana na ile dhana nzima ya Mheshimiwa Mufti. Kwa hakika hawakukosea kumleta mgeni huyu, yani kumkaribisha Dr. Biteko kuwa mgeni rasmi, kwa sababu alichokisema ni jambo ambalo unaliona wazi kwamba Mheshimiwa Mufti anakuwa kiongozi wa kwanza kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mufti pale. Yani wamepita mamufti wengi na wamefanya mazuri mengi ya heshima, ya thamani, wameitunza dini hii, wameisimamia dini hii mpaka tumeikuta. Na yeye Mheshimiwa Mufti ni mwanafunzi wa baadhi ya hao mamufti waliotangulia, lakini imekuwa ni bahati yake yeye Mheshimiwa Mufti Kuwa na firasa, kuwa na jicho kali la kutazama mambo mazuri. Unaona kabisa kwamba anakuja kufanya kitu ambacho hakijapata kufanyika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza yeye Mheshimiwa Mufti na kumwombea Mungu. Mungu atulindie mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar Zuberi, Mungu amuhifadhi, Mungu aendelee kumpa afya njema na umri mrefu wa kuendelea kuitumikia dini. Na sio dini tu, mufti anapotoka na kitabu kama hichi kuzungumzia habari ya maadili kwa ujumla wake, unaweza ukasema na unaweza ukajiuliza, je, ni njia ya mafanikio kwa sisi sote kwa kitabu hicho alichotunga Mheshimiwa Mufti? Jawabu ni kweli kabisa kwamba ndio njia ya mafanikio, kwa sababu tunapozungumzia maadili ndio utu, tunapozungumzia maadili ndio ubinadamu. Embu leo angalia namna watu walivyofikia mahala. Nitakupa tu mfano wa jambo dogo tu la ndoa. Huko nyuma ndoa ilikaa kwenye heshima yake, ikakaa kwenye thamani yake. Haikuwa mtu anaweza kwa sababu ndoa ndiyo kiwanda kinachoweza kuleta waumini wazuri na kinachoweza kuleta raia wema katika nchi. Lakini leo watu wanaweza kuoana kupitia Instagram. Wameonana Instagram wakaoana. Watu wanaweza kuoana kupitia Facebook. Watu wanaweza kuoana kupitia WhatsApp group na kadhalika na kadhalika. Matokeo yake ndoa hizi tumeziona ni ndoa zinazofanyika leo, kesho zimekufa. Ndani yake hakuna maadili, ndani yake hazina mtu anaweza kuisemea. Sisi katika Uislamu tunafundishwa hata likitokea tatizo ndani ya ndoa, fabaathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, aitwe mtu kutoka upande huu na mtu kutoka upande ule, wakae chini wamalize tatizo. Lakini leo habari za kindoa ziko barabarani, ziko kwenye magrupu ya WhatsApp. Mtu anaongea na mke wake asubuhi, jioni kamweka kwenye mtandao. Mtu anaongea na mke wake jioni, asubuhi kamweka kwenye mtandao. Mtu anaongea na mume wake asubuhi, jioni anamweka kwenye mtandao. Almuhimu yale maadili yameporomoka. Sikwambii mfano aliotoa Mheshimiwa Mufti wa malezi. Huko nyuma mtu analea yeye na ndugu zake, analea yeye na majirani zake. Mtoto akikosea anaweza kuhukumiwa akaadhibiwa na hata mzee tu wa mtaani. Leo haiwezekani, maadili yameporomoka, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa. Sikwambii huko tunakotaka kwenda kujitumbukiza kwenye ubakaji, mtu anambaka mtoto wake, mtu anambaka mtoto wa ndugu yake. Yani huko nyuma ilikuwa udugu sio tu kwamba mmezaliwa tumbo moja. Hata yule unayeambiwa huyu ukamwita dada, unampa heshima zote kwamba huyu ni dada yangu. Huyu ni kaka, unampa heshima zote kwamba huyu ni kaka yangu. Huyu amelingana na mama, unampa heshima zote. Lakini leo mtu anaweza kumbaka. Sikwambii kubaka tu, mtu anaweza kuwa na mapenzi na mtu ambaye ukiangalia hata ile alaka na mkurubiano wao ni wa mbali kwa kiasi ambacho unaona kweli mmomonyoko ni mkubwa. Sikwambii habari ya ulawiti. Na hatari kubwa imeingia hadi kwa watoto wetu wa kiume. Na takwimu zinaonyesha kwamba watoto wa kiume wako kwenye hatari zaidi kuliko hata watoto wa kike. Jamii ilikuwa inamlinda sana mtoto wa kike, lakini kwa mmomonyoko wa maadili ulivyo sasa, mtoto wa kiume ameingia kwenye hatari zaidi. Lakini sikwambii ushoga. Leo unaweza ukajivunia mwanangu yuko UK, mwanangu yuko United States of America, mwanangu yuko United Emirates na kadhalika. Siku anakuja unampokea, unaweza kuanguka, kavaa hereni, kawa hivi. Lakini sikwambii hapa hapa nchini mwetu ziko jitihada za baadhi ya watu wabaya kuingiza mambo yasiyokuwa na maana hata kwenye shule zetu na kadhalika. Lakini sisi wenyewe kwa wenyewe kama Watanzania tumekuwa na tamaduni mbovu baadhi yetu zisizofaa, zisizokuwa na heshima. Wakati mwingine hatutambui hata kizuri ulichofanyiwa jana leo ukijui, kuzishukuru hata mamlaka zetu za serikali. Mfano leo miaka 15 nyuma ukirudi nyuma unaona namna nchi ilivyokuwa, lakini angalia nchi ilivyopiga hatua leo. Lakini anaweza kutokea mtu asiyekuwa na maadili, asiyekuwa na nidhamu, asiyejua fadhila, akaonyesha kwamba hakuna chochote, uchafu mtupu tu, wakati watu wamepita kwenye hali ngumu. Sasa unaona alichofanya Mufti kwa ujumla wake ni kitu kikubwa na ni kitu bora, na tunasema hile ndiyo dini, kwa sababu dini ni tabia, dini ni maadili. Na Mufti alichokifanya ni jambo ambalo linatustahili sote, na yeye mwenyewe amesema kwamba ni jambo ambalo linamtaka kila Mtanzania kutafakari. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii nikiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza na wananchi wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu mimi pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, kumpongeza Mheshimiwa Mufti kwa dhati kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwamba amefanya jambo kubwa, na nimefurahishwa hata na maneno ya waziri mwenye Kwa naibu waziri mkuu aliyokuwa ni mgeni rasmi pale amesema maelekezo, yani kitabu kile cha Mheshimiwa Mufti kitakuwa reference, kitakuwa rejea, itakuwa maraji ya watu wengi tu kutaka kujua nani amesema nini katika swala zima la maadili. Mmomonyoko wa maadili, na nchi yoyote, nchi isiyokuwa na maadili, nchi isiyotunza tamaduni zake, nchi isiyoweka utaratibu katika malezi yake, nchi hiyo huwa inaenda kufa. Na sikwambii nchi, hata ukoo, sikwambii nchi, sikwambii ukoo, hata familia, hata miji. Ni lazima tuendelee kutunza maadili ya nchi yetu, maadili katika mikoa yetu, maadili katika wilaya zetu, maadili katika mitaa yetu, kata zetu, familia zetu. Tuhakikishe wote tunakuwa kitu kimoja katika kusimamia maadili mema. Kwa hiyo niwashukuruni kwa kuja, lakini niseme kwamba tunalo jukumu kama viongozi wa dini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tusimamie maadili katika nchi yetu, tusimamie hatari yoyote inaweza kuja kuharibu taswira nzuri ya nchi yetu ambayo tuliachiwa na wazee wetu waasisi wa taifa hili, lakini hata vitabu vyetu vya dini vikaja vikasisitiza hayo na tukayasimamia vizuri. Sasa kutokana na mazingira tulionayo, maendeleo ya teknolojia wakati mwingine yanatufikisha mahala lazima hata sisi madai, kwa maana tunaowahubiria watu na kuongea na waumini, tubadilishe mbinu, kwa maana lazima na sisi twende huko. Wakati mwingine kama shekhe usibakie tu kwenye kuta nne za msikiti, lazima tufike mahala shekhe na wewe uwemo kwenye Instagram, shekhe uwemo kwenye Facebook, shekhe uwemo kwenye group za WhatsApp. Almuhimu ujumbe ufike, kwa sababu wakati mwingine huko ndo kuna watu na huko ndiko kulikoharibika zaidi. Sikwambii leo mtu anaweza tu mwenyewe kujirekodi akaamua kuvunja heshima ya mtu, akamtukana mtu, akamzulia mtu, tena bila gharama, ni kwa kutumia simu yake tu. Sasa tunafanyaje kukabili hali hiyo? Lazima na sisi kama viongozi wa sasa tubadilike, tusimame pamoja na Mheshimiwa Mufti. Na ile alilofanya Mheshimiwa Mufti ni ishara kwamba anamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtaona katika hotuba zake Dr. Samia mara zote au mara nyingi akisimamia watu watunze maadili, akisimamia watu waangalie mmomonyoko wa maadili, akisimamia kuangalia culture, utamaduni wetu kama Watanzania. Mimi nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na naweza kusema inawezekana akawa ni Mheshimiwa Mufti ni kiongozi wa pekee au wa kwanza kuitikia ule wito kwa haraka wa Mheshimiwa Rais wa kuenda kwenye maadili. Japokuwa viongozi wengine wote wameitikia, lakini Mufti amepiga spidi zaidi kwa kutunga mpaka kitabu. Viongozi wengine wa dini mbalimbali wameitikia wito ule, lakini Mheshimiwa Mufti amekwenda mbali zaidi mpaka kutunga kitabu. Hili ni jambo kubwa sana, na nitumie nafasi hii kuwaombea viongozi wote wa dini. Mwenyezi Mungu awabarikie, tuendelee sote kwa pamoja kusimamia maadili ya Mtanzania. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.